Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Naam, karibu hapa Swahili News, na issue ambayo inaizungumzia siku ya leo inamhusisha mwanadada Elizabeth Michael pamoja na mama marehemu Steven Charles Kanumba. Na ikumbukwe kwamba Elizabeth Michael aliingia katika mashtaka makubwa ya kuhusika katika kifo cha marehemu Steven Charles Kanumba, lakini mahakama iliweza kutupilia mbali mashtaka hayo na kumwachia huru Elizabeth Michael kwamba hakuua kwa makusudi ila ni kwa bahati mbaya. Na hivi karibuni mama marehemu Steven Charles Kanumba ameweza kushika trending tena katika social network akimshutumu Elizabeth Michael kwamba aliua kwa makusudi, sio bahati mbaya, na amesema bado ana chuki kubwa kwa Elizabeth Michael. Na hii ndiyo interview yake ambayo mama marehemu Steven Charles Kanumba akizungumza juu ya chuki yake kwa Elizabeth Michael Lulu. Hebu msikilize.
Aliyemuua Steven Charles Kanumba ni Elizabeth Michael.
Kwa nini?
Unasamehe mtu anayeomba msamaha, anayehitaji msamaha. Mimi kwa siwezi kufuta, hiyo ni historia. Mpaka dunia inaisha, labda asingeuawa, labda angekuwa bado yupo. Kwa hiyo Mungu hakumpenda zaidi, kuna watu walimpenda zaidi wakamtoa duniani.
Mama anasema pia ungeweza tu kusamehe kwa sababu pia na yeye kipindi hicho alikuwa ni binti mdogo. Kwa hiyo pia mwanao pia aliweza kuwa kinyume na sheria.
Ni mdogo wa umri lakini ni mkubwa wa mambo. Baada ya Kanumba wangapi wameenda? Lakini mimi sina tatizo naye. Mimi duniani nimemalizana naye. Kwanza yeye ana hela, mimi nitamfanya nini? Ndio maana nakwambia siwezi kuwa mtumwa. Hata salamu hawezi kuwa mtumwa, na asiwe mtumwa, aendelee asherekee, afanye kila kitu, lakini tukumbuke damu ya mtu, damu ya mtu, damu ya Steven Charles Kanumba. Amin. Sasa sikiliza majibu anayojibu. Anajibu kwa vile ana pumzi, ana hela, ni star. Lakini mimi ndo mamake na Kanumba na sintakaa nisahau. Yeye alimalizana na mahakama duniani. Basi, lakini kwangu mimi bado ninadonda. Yeye baada ya Kanumba ametembea na wanaume wangapi? Wengi tu. Mimi nimepata mtoto mwingine. Kwa hiyo yeye ana raha, mimi na huzuni. Haya yote ni maisha.